Sakata ambalo limeshika vyombo vya habari ni pamoja na lile ambalo linamhusisha Haji Manara na aliyekuwa mke wake Rushaynah. Nafahamu wawili hao hivi sasa hawako pamoja, yani Manara kachukua 50 zake, lakini pia Rushaynah na yeye kachukua 50 zake. Sasa kumekuwa kuna vijembe, tunafahamu Haji Manara pia na yeye alizungumza kwake ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kimetokea na kusikika kwa voice note akimsema Rushaynah, na anajuta kweli kweli kuwa naye kwenye mahusiano. Sasa ukiachana hivyo, pia tumeona ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram kwake Rushaynah amekuwa akiposti baadhi ya videos, lakini pia mashabiki jinsi ambavyo wanamuongelesha amekuwa akiposti. Lakini pia kuna story ambayo inaendelea ambayo inamhusisha pia Mange Kimambi, kwamba anajua mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwa Rushaynah pamoja na aliyekuwa mumewe huyo Haji Manara. So ukifuatilia mlolongo, kila mtu anazungumza kwake na baadhi ya watu pia wamesikika wakizungumza kile ambacho wanakifahamu kwa Haji Manara pia kwa Rushaynah. Sasa achana hizo story zote, kuna hii video inayosambaa hivi sasa kwenye mitandao ikimuonyesha Rushaynah akisikiliza wimbo wa Singeli. So nitakuplaya video hiyo upate kusikia kile ambacho Rushaynah anaigiza kwenye video hii. Hebu sikia
Kwanza na moyo wa chuma sifagilii mapenzi yaje kufanya yangu nikuwaze wewe nani, ndio maana nikiachwa kama nimeacha, nikiacha kama nime.
bwana, hicho ndo ambacho amekizungumza Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Manara. Ni mke mdogo huyu, tunafahamu Haji Manara na mke mkubwa na mke mdogo. Aliyekuwepo kwenye video hiyo ni mke mdogo na ndio ambaye hivi sasa hayupo tena na Manara, anaendelea na maisha yake na kila mtu anazungumzia kwake. So pia wewe unaweza kuniachia comment yako hapa kwa kile ambacho umekiona na umekisikia kwa video hiyo. Kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.